Kula ushibe, maana nilikuwa nakupangia muda mrefu, leo lazima nikukamie.
Wewe naye una haraka wewe.
Elezea sasa, so na haraka, kumbe mtu upo period nahangaika unakula vitu vyangu.
Amna, sio period la nini, ila nakuonea huruma tu.
Unanionea huruma kivipi?
Mwenzako babangu kaingia Freemason. Hapa kila mwanaume ambaye nalala naye anatolewa kule kama sadaka. Hapa ninapokuambia chawa na wanaume 9. Yaani wewe ndio target wa 10. Ila kutokana na kupenda nini anakuonea huruma. Ila kama unataka wewe haina shida.
Ah, kwa nataka ule vyangu afu na kafara unitoe, si ndio? Ishia hapo hapo. Ishia hapo.
Basi hata hiyo.
Ngoja kwanza, umekula, nimekuhesabia umekula vimtindi mtindi hivi vitatu. Kwa hiyo natakiwa vitapike.
Hata nyama eh.
Tulia basi, ule nyama ya nini wewe ushaleta ufilimaso ni geto. Ngoja nikuonyeshe. Wewe watapika chapu babu. Wewe unakula vitu vya watu unaleta ufilimaso ni geto. Haya, chukua upige mswaki.
Mswaki.
Piga mswaki unalaza mdomoni, piga. Unakuwa mbishi mbishi.
God have mercy upon us.
Bado hapo tukimaliza hapo tunaenda nje zoezi hili. Toa chips hizo. Haya, weka humu mswaki. Haya, tangulia twende huko karuke kichura chura. Tangulia twende hivi. Ah, sasa mbona mmekuja wawili?
Hata usijali baby, kwanza ushoga wangu hana hata shida. Ananifichiaga siri zangu, hata usijali kuhusu yeye.
Sasa mbona anafanya nini sasa hapo?
Shoga yangu basi naifanya kilichotuleta. Umeniambia bwana na TV mbili. Sisi tunachukua moja tunatoka nayo nyumbani, moja tunamwachia wewe. Alafu pia ulisema na t-shirt hivi kibao. Sasa hapa mimi nataka nipe matatu tu, maana unajua ndugu yako sina matisheti mimi. Alafu pia kuhusu rejesho, muda unaenda. Saa 6 kule inabidi tupeleke la vikoba. Kwa hiyo chukua hapo chap chap tuondoke.
Usijali bwana. Mume wangu hizo sio shida zake. Kwanza ana hela. Seti baby.
Hem, toa mkono hapo, toa. Poa, ngoja niwaulize wewe na wewe. Mimi ni ATM. Mlisikia hapa ni SACCOS, mkija mnakusanya hela. Haya, kilichowafanya kiwawashe kielele mje wawili. Mimi nilianza kuwaona tu mwanzo, nikasema hawa so bure, wanatoka huko eti mmekokotana, unakujaga peke yako, leo umeamua kuja, sijui ndo udugu wako, sijui ndo shoga yako. Oa, sasa sikiliza hapa, ushanipandisha mashetani, yani ushanivuruga. Mimi ndo Khalist Midabangulo, ukisikia bakabaka madabolo aka kidondofilo. Let's go, toka toka, tokeni basi, tokeni.
Sasa shame basi na wewe nipe basi hata TV niondoke nayo. Alafu pia utusendie tu nauli hata buku tu, maana hatuna hela.
Yaani niwape nauli na sijadabangula. Oa. Toka toka toka, changamka, tokeni. Ah, sijui kumepatwa kutu, yani nashangaa nafunguaga kila siku eti inakata. Ah,
Basi nawe fungua haraka haraka jamani. Yaani kama geto umeazima vile.
sasa utulie bana, una haraka gani? Simekubali. Sasa umesikia, chukua na ndala zako kabisa, ingia nazo. Una ajabu, unajua majirani wambea wambea hapo. Tukashangaa tu wanakuja wanakuja.
God have mercy upon us.
Nani? Eh?
Ehe, bora nilivyokuona. Yaani mimi nahangaika, nauza matunda, nabeba zege, nafanya nini? Yote hiyo nimsomeshe binti yangu. Afu wewe unakuja unamchukua chukua tu, unamuingiza geto. Na kwa taarifa yako huyo binti ana ujauzito.
Asa mi ndugu yangu mi nakosa gani? Mtoto wako mwenyewe ndo kanitaka mwenyewe, kaniomba nisaidie Khalist Midabangulo maji, nikaamua nimlete kuja kumpa maji. Asa mi ubaya uko wapi?
Ushampa mimba. Hapa mimi sikuelewi. Nani hapo nilipo nimemtega kuja kwako hapo kama mtego. Nyuma hapo nina defender nimelipaki. Sasa hivi naleta polisi.
Basi tulie, si shida tu kumuita. Oa we mwanamke Najima. We toka tu uje uondoke na babako. Tayari kashatufumania. Muda tu na babako tufanyaje?
Haya sasa. Mwaka umeanza mpaka umeisha. Dalili ya ndevu hauna. Na huu tunauanza mwaka 2025. Nikiona mpaka mwaka unaisha, una dalili yote ya ndevu hapo kwenye kidevu chako. Yaani nakupa kijola tu na kucheza chula. Kama kwenye marejesho unanipeleka, kwenye shughuli fulani unanipeleka, yaani unakuwa udugu wangu. Na hata namba yako nabadilisha kusave, save mume wangu na save udugu wangu pale.
Hapo ndo ulipoharibu. Yaani hapo umezingua. Kwa nini ongelee ndevu? Yaani kwa nini ongelee ndevu? Kabla hata uwazo niambie, labda nikupeleke sehemu sehemu za pati. Oa sasa sikiliza.
Hapa sasa hivi ushaliamsha vurugu. Kuanzia sasa hivi ninavyokuambia hivi, nyanyuka, chukua mbaliga zako, kusanya vitenge sijui nini. Haya, jikatae kwenu. Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye analeta dharau. Unaleta dharau geto. Haya, toka toka toka.
Babu wewe vipi usiambie ukweli?
Sasa kama nikuambiwa ukweli ndo useme ndevu, hem nyanyuka.
Nimekuchana ukweli lakini.
Poa, hem kaa vizuri basi.
Samahani jamani kakaangu.
We vipi, mbona unashindwa kulala vizuri hadi unibane mtu unashindwa kupumua?
Samahani kakaangu, nilikuwa usingizini.
Kwa hiyo ukiwa usingizini ndo unajiachia hadi unafikisha miguu.
Samahani kakaangu, lakini umenisaidia sana. Naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Ukweli.
Ah, nilikuwa nakuchora tu. Kwa kumbe una ukwiru, si ndio?
Ndiyo.
Ah, muda wote hadi tumeenda hivi unanidanganya umepotea ndugu. Mimi nilikuwa nishakujua eti mtu leskuka umepika wali mzuri wakati umetoka kijijini, na kijijini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akapikia leskuka tofauti na kuni wali uive. Sasa sikiliza we dada, kama sio mwizi wewe unaonekana ni mtu wa mjini. Wewe ni malaya.
Hamna bwana, mimi natokea kijijini.
Wewe mtu gani wa kijijini anajua hadi ukwiru ni nini? Mtu gani wa kijijini unamwekea movie za Yesu anataka uweke eti mapiano?
Hapana, mimi natokea kijijini bwana.
Bana, unatokea kijijini wapi? Toka nikusingize.
Samahani, naomba nisamee basi. Sasa hivi usiku, naomba kukuche kidogo utaondoka.
Kukuche kama sasa hivi umenisumbua huko kukikucha.
Sikusumbui, samahani.
Nyanyuka, nyanyuka.
Naomba nisamehe.
Jesus. God have mercy upon us. Allah, Allah, Allah.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga eh.
Jesus. God have mercy upon us. Allah, Allah, Allah.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nilikuwa na wake wawili nikiwa niko Dodoma. Chumba mke, chumba mke, chumba White Dent, chumba Black Beauty, chumba changu mimi, chumba cha watoto, chumba cha chakula, chumba cha wageni. Ninawapa zamu. Black Beauty anakuja kwangu siku 2, anarudi chumbani kwake. Mimi ndio niliowaoa. White Dent naye anakuja kwangu siku 2, naam, anarudi chumbani kwake. Wiki na siku 7, siku 3 haji mtu, natialisha kukutana nao tena, au sivyo watakuua.
Sasa ndo ushafika geto na ushasaula afu hutaki kutoa vipi tena?
Bwana, mimi sikuja kwa ajili ya hayo mambo.
Sasa nimekutumia nauli kutoka Mbagala unafika geto hutaki kutoa ndo nini?
Sasa ulisema nije hapa kupaona lakini babe.
Sawa, ndo ushafika umepaona na mimi umeniona, nataka na mimi nione.
Yaani ukiona mwanaume anataka sana hayo mambo ujue anataka tu kukuchezea na kukuacha.
Basi poa, ili uniamini unataka nifanye nini?
Niache niondoke, nitarudi siku nyingine. Mimi si wako.
Basi poa baby. So
Wewe acha ujinga, unamkubaliaje kirahisi mwanamke aondoke wakati kashafika geto? Ukimwacha anaenda mtaani anakutangaza yule sio lijali, na akitoka humu na kuhakikisha harudi tena. Yaani akifika geto rusha rusha, beba tikisa, rushia huko dabangula, anaondoka. Haya sasa endelea kuwa mzembe. Haya nawe kaa vizuri, kaa vizuri huko. Poa, niko hapa nawasikilizia udabangula.
Babe, basi mwambie atoke nje.